Irene Uwoya ni mwanamke ambaye alinisumbua kwa kunitaka kimapenzi tuishi ndani kinyumba, na nishasemaga sana kwenye interview nyingi, nikamkataa kabisa, nikasema naye Irene ananipenda, anataka mimi pale last minute na vitu vingine. Kimwisho wa siku, kwa sababu I know mimi na Ndikumanya tulikuwa ni washikaji na nini, unajua zile ko na respect kidogo na marehemu na vitu vingine, au sio? Ninachomshauri Duma kitu kimoja tu kwamba aache gym. Kitu kingine kwa Duma afanye kazi za kuproduce. Watanzania wamemkataa, hawezi kuigiza. Nishamwambiaga way back, hawezi kuigiza kwa sababu ana muonekano as a gentleman, anajaza Mlimani City, it's okay, lakini kazi zake ni kazi gani ambayo umesema imemtoa labda Duma? Mimi naweza kusema nimemtoa Wolper.
Yes, bana majirani aje. Mimi naitwa Nick Tozi na hii ni Carrymastory TV. Kama ambavyo unaona mbele yangu niko na moja Bongo Movie Superstar kwa hapa Tanzania, Niva Super Mario. Bana mambo vipi?
Bwana poa, anakuaje?
Mzuka mwingi.
Kama kawa.
Niva, wakati naingia pale kumechangamka, lakini kamera ilivyowashwa tu mzee wangu kama umepoa hivi, unatuektia au sio?
Amna, of course naheshimu kamera kwa sababu yani kila mtu anaweza akaheshimu kile ambacho kinampatia pesa. Ya maisha yangu mimi ni kamera. Ya koza muko inapowashwa kamera lazima niwe na discipline. Ya yani kamera hii ya kwako naweza nikaonekana Mwanza, Mbeya, kaonekana Ulaya, Sweden, China. Ni hii kamera yako. Kwa hiyo lazima niheshimu kamera nikawa mpole. Yaani kamera kwangu ndo maisha yangu, ndo baba yangu, ndo mama yangu, ndo ajira yangu kwa kifupi. Kwa hiyo ikiwashwa huwa naiheshimu. Ikizimwa ndo nakuwaga mcharuko. Yeah.
Stori za mtaani naambiwa kuwa Bongo Movie hailipi, Niva Super Mario kadondokea kwenye masuala ya muziki hasa huu wa bendi. Ni kweli Bongo Movie hailipi ndio maana umedondokea kwenye muziki?
Bongo Movie inalipa sana kwa sababu mziki ili TV irushe ishatumika hela. Mziki ili msanii wa mziki aimbe studio kalipa hela. Lakini ukiona Bongo Movie, ukiona tu movie inaruka kwenye TV, yani ile movie producer kalipwa hela. Na ukiona Niva anaigiza sehemu, jua Niva kalipwa hela. Two difference. Yani ni interest ambazo haziingiliani. Yani mwanamuziki anaenda studio analipa hela, anakichukua nyimbo yake kaenda radio station analipa hela, akienda TV station analipa hela, na hadi nyimbo ipigwe pia anatakiwa alipe hela. Msanii wa movie, even me, ukiniita kama Niva, nataka hela. Ili movie ya Niva tuwepo kambini, mimi nitataka hela. Lazima nilipie hoteli. Kama hauna hela kulipa hoteli, nirudi kwangu kulala. Kama tuko mkoani, lazima nilipie hoteli. Chakula lazima ninunulie. Maji lazima ninunulie, unajua zile. Na hadi movie kiruka, labda Azam, labda DSTV, Swahili TV, kuna hii nini inaitwa Star Swahili, lazima ulipe. Kwa mimi naanza kulipa kuanzia ninavyoitwa, nagiwa advance, nikienda kambi na shoot, nikimaliza nalipwa na nakula bure na lala bure, wanalipia wao na movie kiruka. Kwa kuna tofauti mkubwa sana kati ya Bongo Flava na Bongo Movie. Bongo Movie ni mtu wa kulipwa. Bongo Flava ni mtu wa kulipa. Huo ni ukweli. Na ndio maana huwezi kukuta Bongo Flava yoyote anaposti picha ya cover ya Bongo Movie. Ila utakuta mastaa wa Bongo Movie wanaposti upumbavu wa Bongo Flava. Hakunaga. Sisi hatutaki lifti, tunajiamini. Na hakunaga msanii wa Bongo Movie akaishi na mwanamke wa Bongo Flava. Ila kuna wanawake wa Bongo Flava na kuna wanaume wa Bongo Flava wanaishi na wanawake wa Bongo Movie na wanaume wa Bongo Movie ili wa trending movie the movie 2.
Sisi tuna mmoja wetu, Bongo Movie ni moja yake, Bongo Movie ni Bongo Movie tu. Ogopa mtu ambaye amekaa nyumbani apigiwa simu, blaza, tuna milioni 3, tunaomba ushiriki movie yetu. Na mtu ambaye anapigiwa simu, oya, tumesikia nyimbo yako mwanangu, kuna show yetu huku Mwanza bure, njoo perform. Very different. Bongo Movie wengi wenye maslahi, Bongo Flava ni wachache. Mimi Niva, this is a Carrymastory. Mimi Niva, Tanzania ina Bongo Movie wengi wenye mafanikio. Kuna Lekigo, CJB, Wema, Irene Uwoya, Niva Super Mario, Gabo, Mlela, sijui nani Mboto, kuna Emedi, kuna Baga, kuna Lado, kuna Antezekieli, kuna watu kibao. Bongo Movie ni watu kibao, ila Bongo Flava wako wanne tu. Utaniambia tu Harmonize, Alikiba, Diamond, Zuchu, Nandy. Finished. Kwa hiyo wao wanaishi kwenye ulimwengu mdogo kwa sababu wanaishi kimakundi ya majungu na unafiki. Na unafiki.
Naambia kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava kuna unafiki mwingi sana.
Mna sehemu ambayo kuna unafiki mwingi sana kama msanii wa, yani msanii wa Bongo Flava ni mnafiki kuliko msanii wa Bongo Movie. Mimi ndo naongea Niva. Wasanii wa Bongo Flava ni wanafiki, wananafikiana, wako lazima warogane ili kila mtu apate kukaa na tajiri tajiri. Ili neno tajiri tajiri ni Bongo Flava. Bongo Movie hakunaga hiyo. Hakunaga hiyo. Sisi hatunaga mambo hayo. Hatunaga mambo hayo. Kwa sababu mimi naweza nikatumia milioni 15 kutengeneza movie. Bongo Flava ni labda laki hela umeme au labda 600,000 hela umeme plus kupeleka video kuongaonga ma DJ. Bongo Movie hauwezi kumuonga DJ. Movie haipigwi radio, haipigwi. Sawa eh? Na ndio maana Chuck Norris yupo hadi leo na anaigiza. Arnold Schwarzenegger yupo. Si umeelewa eh? Lakini kuna wasanii wengi Marekani wanaambia akina LQJ, sio akina wako wapi?
Niva mpaka wanasema kuwa Bongo Flava au kwenye tasnia ya Bongo Flava kuna unafiki, ina maana una evidence ya hiki ambacho unakiongea. Labda unaweza ukaweka proof kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi. Niva akasema kuna unafiki kwa sababu hii na hii na hii. Proof iko wapi labda?
Proof iko hivi. Bongo Flava, Tanzanian musician, mastaa wa mziki wa Tanzania anayetuwakilisha ni mmoja tu, Diamond Platnumz. Tanzanian superstars wa music wako 6 tu. Narudia, Tanzanian superstar ni mmoja tu, Diamond Platnumz. Ila Tanzanian musician ni wako 6 tu, na nakutajia. Wa kwanza Diamond Platnumz, wa pili Alikiba, wa tatu Harmonize, wa nne Zuchu, wa tano Nandy, na kutajia wa sita huwezi kumwamini ni wa mwanamuziki wa Singeli Dulla Makabila. Finished. Njoo Bongo Movie, kuna Lei, kuna JB, kuna Lulu, kuna Wemasepetu, kuna Irene Uwoya, yuko Gabo, yuko Mlela, yuko Emedi, yuko Niva, yuko nani Baga. Kuna wengi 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 wako akina Mtitu Game, akina Mtitu ule wa kule Mburahati, wanafanya masirizi, kuna Azizi, maana kuna Ramata, wako wengi na wote wanalipa hela nyingi. Mimi nimeamua kuwa mtu wa bendi, sio mtu wa Bongo Flava, mtu wa bendi. Maisha yangu ya mziki nilianzaga mimi kwenye mziki way back. Producer zangu alikuwa Kameta, Enrico, si umeelewa eh? Simba, si umeelewa eh? Kulikuwa kuna producer zangu anaitwa nani huyu Master J. Sisi ni wazee. Enzi hizo Don Bosco, watu hawajaenda Don Bosco. Enzi hizo Zero Brain, watu hawajui Zero Brain. Mimi nafanya mziki. Si umeelewa eh? Mabradha zangu wananishauri bwana imba hivi, imba hivi, imba hivi, imba hivi. Way back. Na nilianza kwenye mziki kabla ya kuigiza. Ila Bongo Flava wanaroga sana man. Man, nyimbo yangu mwenyewe Juma Nature ambaye nivyo napanda wewe pale.
Nimekaa kwenye stage na mic inapigwa nyimbo, nasema mbona kuna beat moja inapigwa kali na mtu ameimba vizuri, nani huyu? Nimekaa hivi na zubaa. Siwezi kusahau mpaka naingia kaburini, siwezi kusahau. Ilikuwa Da Live pale. Kwenye show niko mimi, Snura, Tundamani, Juma Nature, kuna wale nani wale wanaitwa wale makomando, kulikuwa lakini nilipopanda zamu yangu mimi, yani nyimbo ya kwangu mistari siijui, nasema mbona nyimbo nzuri ya nani? Na marehemu Udeude, ni marehemu sasa hivi Udeude ya. Tena mdogo wangu Bongela Nyau aliniambia, bro, ndo unaitwa Bongela Nyau. Sawa eh? Lakini ni way back. Nikasema acha niingie kwenye kuigiza. Finished.
Unadhani kuwa siku hiyo walikuroga na ulimuhisi labda mtu ambaye alikuroga siku hiyo mpaka ukashindwa ukasahau?
Nilivyoshuka nikamwambia Juma Nature. Akaniambia tena sasa, ndugu yangu, nilikwambia kula ugolo ile stage Kiroboto ile stage kula ugolo pale ndo kwa mapokopoko manjali maugali usichome hindi kwa tochi. Nature. Kwani leo Nature mimi nampenda, namchukulia kama legend. Kuna mwingine kama Professor J. Professor J aliniambia kabisa kwamba Niva, unajua kufanya mziki. Sawa eh? Nyimbo yangu ya nne, mimi nafanya nyimbo ya nne. Nilifanya pale kwa J Silk. Ni ndugu yangu J Silk, ni mjomba wangu J Silk, ambaye sasa hivi yeye yuko TBC, kashacha mambo producer. J Silk siku ambayo namuita Nasibu, mimi hapa niko naitwa Niva kabisa, tena ni star wa Jumba la Dhahabu mkubwa. Ambaye Nasibu, njoo mdogo wangu, wewe unajua kuimba, kaa kwenye chorus. Tumekula flute Kariakoo, hata kama Nasibu akiona hii na chorus anaijua Nasibu.
Nasibu ambaye unamzungumzia ni nani sasa?
Si Diamond Platnumz. Mimi namuita Nasibu, ni mdogo wangu na ananijua mimi ndo brother yake wa Tandale. Tumekaa pale Kariakoo, tumekula fruti. Unajua fruti enzi zile ni papai, unaweka kidogo na asali kidogo, unawekewa siu na nini maembe, unawekewa na zile nini zile matango, bakuli lake bakuli langu. Nasibu sasa, brother, naomba niipige chorus, piga. Akaja JC akasema nini? Huyu msanii hajafanya vizuri, kuna msanii kaja kafanya vizuri anaitwa Juma Baro. Wasanii wa zamani hao huwezi kuwajua. Lakini Nasibu alipiga vizuri sana. Hakuna pause wala kati, hapa ni action. Vile alipita vizuri. Sawa eh? Wakaifuta. Na dogo akajisikia vibaya, basi sikiliza mdogo wangu. Wewe mimi na Yesu Tandale moja, usijali. Nyimbo siitoi. Na naikataa. Na ni mjomba wangu mimi siitoi, naenda kuigiza. Mdogo Chuza anipigia simu. Tuna act Jumba la Dhahabu. Way back. Sio umeelewa eh? Lakini kuna vitu vingi hapa kati vikaja vikaja vikaja. Ndio maana ukisikia Nasibu kwamba siwezi kumzungumzia Niva is my brother. Mimi sio my brother. Yaani mimi ni familia yake kabisa. Lakini mimi nafanya music. Nilianza kwenye music 2002, nikaja kwenye tamthilia Jumba la Dhahabu 2006. This is a 2021. Sio umeelewa eh? 2006 enzi ya TVT. Mister, wasanii wao wanaokuja wanatamba sasa hivi wengi wametoka kuanzia 2010, 2009 na nini, lakini mimi ni 2002 natoka shule hivi. Kwa hiyo I know music, I love music na nitaendelea kusupport music kama mshauri, as a manager, kama msemaji mkuu, as a father. Wengi hao wengine, mimi mtoto wangu wa kwanza miaka 18 mzee. Mwanangu wa kwanza miaka 10, tunanyang'ana sasa hivi viatu kabisa.
Umesema wewe una umri gani?
Mimi na miaka 41.
Nimesikia miaka 18 mimi na mtoto wangu.
Mtoto wangu wa kwanza miaka 18. Jumba la Dhahabu limeisha ni 2006. Hii 2021 ni miaka mingapi imepita? Bado naitwa baba. Na ndo mtoto wa kwanza mimi nanyang'ana naye viatu. Mimi na watoto 6, nisifiche. Na mtoto wangu mwingine tapo kashacha shule tayari, watashamficha wa kike. Nataka tu mjukuu. Iko hivyo, iko fresh, lakini nilioa mke mzuri kuliko Bongo Movie yote alioa, nikatamba, wajanja wakaja wakaniibia, ni ya kawaida. Si umeelewa eh?
Lakini na watoto 6, umri wangu mimi ni umeenda, tuingia kwenye kichwa changu na vimvi, ila mimi ni mzee. Simeelewa eh? Umri tu, dongo la zamani kidogo tuko strong. Iko hivi, tunawalea wadogo zetu waje kuwa wakubwa zetu. Watulee sisi tuliokuwa wakubwa tushuke tuwe wadogo. Waliokuwa wadogo waje kuwa wakubwa. Finished.
Niliona moja ya post ambayo ulipost kwenye Instagram na nikaona comment zimekuwa nyingi sana watu wakiuliza. Ulipost picha ya Esha Buheti au ukasema ndo dada ambaye unampenda na Liam Ali kama sikosei. Sikumbuki na nani mwingine, ila ni Bongo Movie kama wasichana watatu uliwaposti au wadada watatu uliwaposti na ukasema unawapenda kwenye Bongo Movie nzima. Baadhi ya maswala akasema ina maana Wemasepetu umpendi, ina maana Irene Uwoya umpendi. Kwa nini ulipost ukionyesha unawapenda na si hao wengine?
Irene Uwoya ni mwanamke ambaye alinisumbua kwa kunitaka kimapenzi tuishi ndani kinyumba, na nishasemaga sana kwenye interview nyingi, na Wema bado ni mdogo wangu cause namheshimu, ni star mkubwa ambaye naweza kusema kwamba Wema ana nyota ya kupendwa. Irene ni mwanamke ambaye pia anapendwa. Kimahusiano, Wema mi kwangu ni my sister, you know. Irene aliuvunja ule brother na usista. Alinitaka kimapenzi na nikamkataa kwa sababu Irene anapenda nikiendaga pale last minute nile bure ninywe, akitaka kuondoka, nikitaka kuondoka nipe hela na nini na nini. Nikamkataa kabisa, nikasema naye Irene ananipenda, anataka mimi pale last minute na vitu vingine. Kimwisho wa siku, kwa sababu I know mimi na Ndikumanya tulikuwa ni washikaji na nini, unajua zile ko na respect kidogo na marehemu na vitu vingine, au sio? Esha Buheti ni my sister, ni mdogo wangu sana kiumri, sana sana. Riyama Ally ni my sister. Mimi na Riyama Ally tumepishana miaka michache sana, kanizidi sana Riyama mimi miaka 2 au 3, lakini ni sister. So hata ukiangalia movie zangu mimi napendaga sana kuact na Riyama. Riyama ni mshauri mzuri, ni mtu ambaye anapenda kukuelekeza, ni mtu ambaye anamuogopa Mungu, ana hofu na Mungu, ni mtu ambaye ukimchokonoa utajuta. Yaani Riyama peke yake anaweza kuandikia ma message barua hivi. Sasa uliandaa. Esha Buheti ni my sister ambaye alitokaga Uingereza, aitwa Mbutananga, aliniforce, kanikatia pasipoti, ninayo, nashukuru Mungu, nisingepata pasipoti bila yeye. Alilipa visa paka imeshaisha, tena imeisha mwezi wa juzi tu hapa. Sababu alikata visa mwaka mmoja na miezi 6. Ya, akasema kama nimembaka, nimekataa kumvesha pete, akaongea mambo mengi. Sikuongea, akaongea Esha Buheti kwa sababu Esha Buheti anajua kila kitu. Sometimes hata kama mimi na ubaya wangu, hata kama mimi sio handsome, ukisikia sifa inanihusu mimi, hii inatoa ujumbe kwa Watanzania wote. This is the Carrymastory. Kwa Watanzania wote. Ukisikia Niva ana uwezo wa kumfanyia mwanamke kitu hiki na akalizika, basi isiwe kama fimbo ya kuwachapia wengine, na isiwe kama ndo kigezo cha kutaka kunitoa kwenye mahusiano yangu. Yule msichana alikuja kwenye, mimi niko kwenye mahusiano, alitaka kunitorosha, na ndio maana nimetoka Oysterbay na OCD kanitoa CCD. Namshukuru Mungu, serikali Magufuli nishukuru kwa sababu ilichunguza kugundua ukweli. Alitaka kuninunulia gari, akatuma na gari yangu, nikamwambia hapana. Akasema tuondoke, visa hii hapa. Kweli kabisa nimepeka details, kakatwa visa ni fresh, lakini sikuenda Uingereza na niko Tanzania still. Nilimwambia nimezaliwa Tanzania, naishi Tanzania, hata nikitoka nitatoka nikiwa Mtanzania, nikifa nitakufa nikiwa Mtanzania, na nitaridhika zaidi nikizikwa Tanzania. Watanzania kama hawajachanga, wasanii hawajachanga, Bongo hawajachanga, nizike ni popote, lakini nisife nchi za watu, nikazikwa nchi za watu, ili Mtanzania amezikwa nchi ya watu. No. Nimekufa China, sijachomwa moto. Iko hivyo. Kwa hiyo nilikataa na vitu vingine, ndio maana Esha Buheti akaingilia kati, lakini nilikutana kwa Esha Buheti dada, akamwambia Esha Buheti, mimi namtaka Niva. Napendwa sana. I know napendwa sana.
Sometimes namuulizaga mamangu, mama, kwani ulinizaa siku gani? Sina wensamu wa hivyo, sina hela, sina chochote na nini, ila na kitu fulani vi special. I know mimi and my dad. Lakini kuna vitu vinakuja vya visingizio vingi baada ya mtu kufeli. Ni msanii ambaye nilioa mke mzuri, nikasema nilioa mke mzuri na ndoa yangu kanishinda, nikasema jamani, ndoa imenishinda, mwanamke kanikimbia, wajanja wamenichukua, nikasema ukweli na nikapata demu mwingine na kanizalia mtoto mmoja mzuri sana wa kike.
Niva, kabla sijakuacha nataka nisikie comment yako. Tunaona Duma naye ameingia kwenye muziki sasa hivi. Comment yako ni ipi kuhusiana na muziki ambayo anafanya na aina ile ambayo anafanya?
Mimi ndo msanii wa kwanza kumchukua Duma Mabibo. Duma alikuwa ni dereva taxi Mabibo. Historia yangu mimi na Duma, Duma nilimkuta kwa Vishali Kariakoo. Enzi zile Vishali ni tajiri sasa hivi Vishali. Hata kuna interview ataenjoy. Ni tajiri mmoja mkubwa sana. Lakini sijamuomba hela wala nini. Mimi kipindi kile nilikuwa na tajiri wangu wa Mbagala anaitwa Hamisi Mputo. Ya wa Mbagala Kiburugwa pale kona bar. Lakini Duma nilimkuta kwa Vishali Kariakoo kipindi kile cha Mwananchi na Mamusto way back. Duma nilimkodisha taxi yake, akaniambia brother, mimi nataka kuigiza. Mwisho siku akanipigia simu akasema alikuwa jela, alifungwa, ile taxi iliibiwa. Nikamuita, ilikuwa 2012 nakumbuka, ya nikamchezesha movie Duma, marehemu Mzee Majuto, marehemu Mzee Jengua. Movie inaitwa Mkarimo. Ukiangalia Mkarimo utamkuta Duma mwembamba way back. Nikamwambia Duma, unakaaje Mabibo? Ndizi nyingi kuliko watu, hamie Mwananyamala. Kwa hiyo Duma akaja akahamia Mwananyamala. Lakini nimependa maendeleo yake. Duma ni mpambanaji. Mpambanaji sana, anajituma. Alifungua TV yake, Duma TV, akafungua simu, nikafanya jingo na ninayo. Mwisho wa siku nikasikia kuna ugomvi kati yake na yule dada wa Kihindi. Duma akaniambia sasa hivi kama kafungua duka la nguo, ila ni mdogo wangu. Ninachomshauri Duma kitu kimoja tu kwamba aache gym. Aache gym. Handsome huju kwa ajili ya gym. Sisi wengine tuna miili yetu binafsi. Ana mwili mzuri. Kitu kingine kwa Duma, afanye kazi za kuproduce. Watanzania wamemkataa, hawezi kuigiza. Nishamwambiaga way back, hawezi kuigiza kwa sababu ana muonekano as a gentleman, anajaza Mlimani City, it's okay, lakini kazi zake ni kazi gani ambayo umesema imemtoa labda Duma? Mimi naweza kusema nimemtoa Wolper, ni msanii wangu Wolper. Wolper katoka mikononi mwangu kweli kupitia Jozani, si nini, na mimi ndo nimemfuata tangia 2009, ni msanii wangu Wolper. Ndio maana Wolper anaita mimi daddy. Gabo msanii wangu, ndio maana daddy Gabo anaita mimi daddy. Bado natafuta ngamba Gabo njoo, unataka ongea Kimakonde, kaongea, mimi naongea Kichaga. Movie kaenda ni IJB. Hadi JB kaogopa, maana mimi siwezi kuingia, nyinyi watoto mnakamua sana. Okay, poa. Kama mdogo wangu fresh. Mimi msanii wangu Gabo, msanii wangu Wolper, mwalimu wangu Baga. Simuelewa eh? Msanii wangu Flora Mvungi, msanii wangu wa kuigiza mwingine kabisa ndo wa kwanza ni H Baba. Kwa nimemaliza. Siwezi kutoa msanii mwingine yote wa kuigiza. Nataka nitoe wasanii wa kuimba, iwe bendi iwe chochote iwe chochote. Lakini Wolper ni zao langu, mimi ni zao la Chuzi kwenye jumba la dhahabu. Chuzi ni zao la Kaole, lazima ujue ile mipaka. Yeah.
Niva mwanangu malizi, maana hapa tumeshaongea karibia lisaa lizima. Mimi nikushukuru mzee wangu.
Asante, lakini pia mwambieni namsalimia sana ex wangu Carrymastory. Anajua.
Tangu lini kwanza?
Carrymastory, she's my ex.
Tangu lini? Kwanza tuongee vizuri kwanza.
Mimi na Carrymastory tulikuwa wapenzi. Sawa eh? Aliharibu mahusiano yetu sisi ni Diva Loveness.
Ilikuwaje? Kwanza nipe story kwanza. Huu ndio mpenye ambao tuna
Mimi na Carrymastory ni wapenzi tulikuwaga.
Diva ilikuwaje karibu?
Labda Mzee ALIKIBA, samahani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.